Asifiwe. Halafu tukampenda mchungaji wetu. Sisi mpaka ndugu zetu wanamfahamu mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa sababu walikuwa wakija, wengine tunawapeleka kwa mchungaji kwamba huyu ndiye mchungaji wetu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu wakati tuko hapa tuliishi kama familia ya Mungu, sisi na mchungaji. Bwana asifiwe. Yaani tuliishi hivyo mpaka sasa bado tunaipenda familia ya mchungaji. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati nilivyowaambia kwamba Jumapili nitaenda kanisani Mkolani, walitamani wote waje, watoto wangu. Bwana asifiwe. Kila mmoja alitaka kuja. Sasa baba mwisho akasema, sasa wote tunaisha kanisani, wengine wabaki. Lakini kila mmoja alitamani kuja mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo faida ya kuhudhuria au kanisani. Bwana apewe sifa. Kwa lazima nguvu ya Mungu iwepo kwa nia ya kuwasaidia wanadamu. Kwa ujumla, katika kukusanyika, hatukusanyiki kwa hasara, bali tunakusanyika kwa faida, kwa sababu tumechagua kumcha Bwana. Bwana asifiwe. Walipojua kohoi, wanaendelea na mambo yao. Mtu yuko tayari akalale asiende ibadani, lakini watu walipojua nyakati zile za Yesu kwamba Yesu anahubiri, Yesu anafanya miujiza, watu walimfuata na wakapata uponyaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hata wasioamini wanapokusanyika kwenye mkutano hukutana na Mungu, hata humaliza siku bila kutenda dhambi. Unajua, yani hata watu wasioamini injili ikihubiriwa mahali, hata umaliza siku bila kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Bila kutenda dhambi. Siku moja tukapata msiba huko kwetu, mshirika akafariki. Tukamuita mtumishi wa Mungu mmoja, tukamuita Isaya, akaja kuhubiri. Yaani ile injili ilizizimua kijiji. Kila mmoja akawa anatuuliza, jamani, huyo mhubiri mlimtoa wapi? Mhubiri wa namna hiyo, watu wasiookoka. Huyo mhubiri akija kanisani kwenu mtualike tuje tumsikilize tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu injili imewagusa. Juzi tukawa tumepata msiba mwingine huko Usagara vijijini, yani vijijini kabisa. Tukamwalika mchungaji Samsoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukasema hawa watu wanamhitaji Yesu. Yule baba alikuwa hajaokoka, lakini mke wake anasali. Huwa anatoka huko Usagara anakuja Nyanembe kuabudu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Akawa amefariki mume wake. Sasa yule mama Waroma hawawezi kumzika kwa sababu anataka jumuiya ahudhurie. Sasa na yeye ameamua kuokoka. Akasema sisi hatutahusika, mwambie mchungaji wako. Akawa anapiga simu, jamani mchungaji, ijapokuwa huyu baba alikuwa hajaokoka, lakini ninaomba ibada. Akasema ni hivyo tu, lazima ibada iende Usagara kijijini, lazima watu wa Mungu wakutane na Bwana. Bwana asifiwe. Tulivyomuita Samsoni, akaja akapiga injili, injili ya ukweli. Akawa anaita watu, jamani sogeni basi, sogeni mje msikilize injili. Wanakaa mbalimbali, lakini alivyoanza kuhubiri nilishangaa watu wanaendelea kusogea. Nikawa nawasikia wanasema, jamani, kwa kweli natakiwa tusali, kwa kweli natakiwa tuache uchawi, kwa kweli natakiwa tuache sigara, kwa kweli natakiwa tuache kulewa. Maisha haya tunayoishi sio mazuri. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo mtu wa Mungu usiogope, usione wokovu ni kama hasara, usione kwenda ibadani ni kama hasara. Bwana asifiwe. Paulo anasema yani Bwana asifiwe, maisha ya dunia yani anayahesabu kama mavi. Bwana asifiwe, anayahesabu si kitu. Nani anayapenda mavi kukaa nayo? Eh? Nani anapenda mavi? Hayupo hata mmoja. Hata yakiwa ya kwako utayakimbia kwa sababu hayana faida. Bwana asifiwe. Lakini kuwa na Kristo, yani kuwa na Kristo ni raha, kuwa na Kristo ni amani, kuwa na Kristo ni ushindi. Bwana apewe sifa. Unajua Mungu anayo makusudi ya kutubariki. Mungu anayo makusudi ya kutuinua, lakini anaangalia mioyo yetu inakaaje mbele zake. Bwana asifiwe. Yaani ukiamua hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Bwana, Waislamu wanaweza. Bwana asifiwe. Wanaweza. Ikifika saa 7 hata kama unahemea kitambaa wanafungaga, hawakuuzii. Lakini sisi, ila Mungu anaweza na watu. Kuna mshirika pale mjini kati, jirani yake tuna Mama Meshaki, sijui anajuana sijui. Bwana asifiwe. Ni jirani yake na Mama Meshaki. Yule baba ni mlokole. Sasa nikawa nawafuatilia. Kifika pale wananiheshimu kweli. Lakini sasa maisha yao nikasema, hawa watu. Ikifika saa 9 siku ya ibada wanafunga. Siku moja nilikuwa nahubiri huko kwa Michael, nikawapitia, nilikuwa sijapafahamu vizuri. Kaambia mnafungaga ibada? Hata wateja wetu wanajua kwamba sisi ukifika muda wa ibada sisi na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nikasema hivi, wale watu wameshajua faida ya nini? Faida ya kusanyiko, kwamba kila ibada Mungu huwa anashuka kusema na watu wake. Haipo ibada ambayo Mungu hashuki, iwe ibada ya katikati nayo ina Mungu. Ikiwa ibada ya Jumapili jioni, nayo Mungu anashuka kwa ajili ya watu wake. Lakini siku za leo watu hawajali ibada, wanajali mambo yao. Ndio maana tunajikuta mambo yetu yanakuwa magumu, kazi zetu zinakuwa nzito. Lakini tungeamua kwamba sisi na ibada, sisi ni wa Mungu, lazima tufanye mambo ya Mungu, lazima tufanye mambo sahihi, lazima tufanye vitu sahihi ili Mungu wetu atubariki, kwa sababu tunahitaji kumuona Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji kumuona Mungu akituinua. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Yaani mimi nilivyomjua Bwana, yaani sikucheza na ibada. Mchungaji wangu huyo hapo ni shahidi. Kwani mimi ni mgeni? Si ni wa hapa hapa? Na watu mnanijua. Kama sikuhudhuria ibada mnajua. Kama nilihudhuria ibada tena hazikuwepo na gari. Samueli huyo hapo ni shahidi. Siku moja tu nikashuhudia, nikasema Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu, mwaka umeisha tunakuja ibadani, lakini naamini mwaka huu magari yataanza kuja Buhongwa. Bwana asifiwe. Samueli akashangaa, ananiambia, hii ulishuhudia mama Jige kwamba gari linakuja? Nikaja haisi ya Nzengo, diwani mmoja akanunua haisi, ukawa mwanzo wa gari kuwepo Buhongwa. Yule baba alijua sisi ni wa ibada. Unajua nilikuwa nashushwa kwenye haisi. Siku moja nikawa na watoto wangu, watoto wangu walikuwa wadogo wadogo, nilikuwa nazaa asubuhi na jioni. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukweli tu nasemagwa, hata wewe unajua watoto wangu walikuwa wadogo wadogo, yani wanapishana tu mwaka na nusu, anaingia mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye haisi nilikuwa nashushwa za misungwi. Siku moja nimeweka tu mguu, nimeweka mwamvuli, walivyoona timu chini wakasema, wewe mama hujui mpango, mzazi wa mpango, hebu shuka. Haisi ikaenda na mwamvuli. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini sikuacha ibada. Haleluya. Sikuacha ibada. Tulikuwa tunapika kule nyuma, marehemu Moses, Mama Moses anatuletea unga, Analeta mchele siku ya Jumapili, tunapika kule nyuma ya miti, tunakula, tunashinda, tunasubiri ibada ya jioni. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini yule baba alivyonunua haisi yake, yani akawa anasema, dada panda, panda tu dada, naenda kanisani. Bwana asifiwe. Yule baba leo kaokoka. Bwana apewe sifa. Aliyekuwaga anatupa haisi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu ana uwezo, Mungu ana nguvu, Mungu hajawahi kushindwa. Hata hatukujua kwamba na sisi siku moja tutanunua gari. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ana uwezo Bwana. Mungu hajawahi kushindwa. Kama unahudhuria ibada kwa uaminifu, Mungu atakutendea mambo makuu. Wala hajashindwa, wala ibada haiwezi kukufanya eti ukawa maskini. Hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe. Wala hatukuwahi kujua. Siku moja nikawa naomba, wewe ni Mungu, maisha ambayo tumeishi, watoto wangu wasiishi hayo maisha. Ni maisha mabaya. Hatukuwa na mavazi, hatukuwa na viatu, tunatembea peku. Watoto wangu marufuku, wasitembee peku, wasikose mavazi, mavazi wawe nayo tele, kila kitu, wajenge majumba, wainuliwe. Naamini Mungu hicho kilio alikisikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu huwa wanatukana ibada, watu wanadharau ibada, wanaona kama umechanganyikiwa, wanaona kama wewe hazimo, zimefyatuka. Lakini Bwana anasema tuna akili nyingi zinazidi wakufunzi wetu, tuna akili za kutosha, yani tuna akili na Roho Mtakatifu tunaye. Bwana Yesu akasema, hawa watu sitawaacha yatima, nitawapa msaidizi atakayewasaidia. Haleluya. Kwa hiyo usiogope mtu wa Mungu, ibada ina faida. Haleluya. Tusome kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 20. Mathayo 18 mstari wa 20. Tuone hapo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana asifiwe. Ikaja siku moja hivi hivi, mama mchungaji, ikatokea nikapata ugonjwa, hata sikuujua ni ugonjwa gani. Nikibeba mkoba, naona mkoba siuwezi, mpaka namsubiri mama Loveness. Naambia mama Elia, mwanangu nibebe mkoba, mimi siwezi kubeba mkoba sasa. Sasa ninaumwa, yani siwezi, lakini ibadani natamani kwenda. Nikienda kanisani mavyombo yakilia, mimi kifua kinajaa. Nasema, e Mungu, nitaishije mimi mama Jige hapa mjini? Sina ujanja wowote. Bwana asifiwe. Wewe Bwana unaweza. Kumbuka Bwana Yesu, wakati niko mshirika hata sikuacha ibada. Baba nisaidie nisiache ibada, washirika watanishangaa. Kwa kweli nilikuwa nahangaika, lakini ashukuriwe Bwana awezaye kuponya. Bwana apewe sifa. Kawa namsimulia rafiki yangu mmoja mpendwa, kamwambia ndugu yangu, mimi mwenzako sasa naumwa, yaani siwezi kubeba mkoba. Kama hayupo mama Loveness, naenda tu bila Biblia. Bwana asifiwe. Madam tu niende kwenye kusanyiko, kwa sababu Mungu hushuka kwa ajili ya kuwasaidia watu. Mungu hushuka kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Biblia inasema wakusanyikapo wawili watatu, nami niko katikati yao. Naamini Mungu huwa katikati ya watu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Wanapokusanyika kwenye mkutano, tumeshaandika hapo. Ukihudhuria ibada Utapata maonyo na mafundisho mengi. Ukihudhuria ibada utapata maonyo na mafundisho mengi. Ukihudhuria ibada utapata maonyo na mafundisho mengi. Lakini leo watu hawataki kupata mafundisho, kupata maonyo. Watu hawataki, wanajikalia makwao. Mtu wa Mungu, tambua kwenye ibada, kwenye ibada kuna maonyo. Tambua kwenye ibada, kwenye ibada kuna mafundisho. Ukihudhuria hutabaki kama ulivyo, lazima ubadilike, lazima utoe, upige hatua ya kuondoka, ya kufanya jambo. Hata mchungaji akitangaza jambo utamuelewa. Lakini kama wewe ni mtoro, unakuja Jumapili asubuhi tu, mchungaji akitangaza jambo, wakati mwingine unaweza ukambishia, wakati mwingine unaweza ukamkatalia. Lakini tunajua neno la Mungu linasema baraka zetu ziko kwa makuhani, na Mungu ameweka kinywani mwa makuhani maneno yenye hekima, maneno yenye maonyo, maneno ya kutusaidia. Ndiyo maana wapendwa, haitakiwi kumdharau mchungaji wa aina yoyote. Majuzi yale nikaenda kwa Ntigili, nilivyofika nikawaambia hakika kumbe Mungu huwa anainua wanyonge. Kumbe Mungu hamdharau mtu. Kwanza nilivyofika nikaona wale washirika wake wanavyohangaika, wanashughulika kwa ajili ya mchungaji wao, wanashughulika kwa ajili ya mama mchungaji, wanashughulika kwa ajili ya watoto wa mama mchungaji. Kwa kweli nilishangaa kwamba huyu Mungu ni wa ajabu mno. Mungu anamheshimu kila mtu anayemtumikia. Haleluya, haleluya! Yesu ni Bwana. Tusome kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 24 mpaka 25. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mpaka sura ya 10 mstari wa 24 mpaka 25. Tuone Biblia inatuambiaje jioni ya leo. Naomba usome. Bwana apewe sifa. Biblia inasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Biblia inasema tukaangaliane sisi kwa sisi. Hapa Mwanza kulikuwepo mchungaji mmoja, askofu wakati ule wa jimbo. Bwana asifiwe. Lile kanisa liliongoza kwa mahudhurio hapa Mwanza. Yaani yule mchungaji alikuwa akikuta washirika hawapo, wanakusanyika wachache, anawaambia sasa ni hivi, twende nyumba kwa nyumba, kwenye nyumba za wapendwa, tukawaangalie sasa hivi wanafanya nini. Unashtukia mchungaji anafika, anakukuta unashangaa shangaa, si utatamani kukimbia? Anakuuliza, mbona uko hapa? Ulifanyika uponyaji. Kuna mshiriki lazima akutafute. Mzee wa kanisa walikuwa wanaenda wanakimbia, na lile kanisa liko mlimani, lakini walienda. Bwana asifiwe, haleluya. Yule baba alishatangulia mbele za haki, lakini mama mchungaji yupo. Yaani nilienda kuabudu pale, mama yule tulikuwa tunasoma naye, chuo cha Biblia. Siku moja akanialika, nikapata neema kwenda kwenye kanisa kubwa. Kasema, Yesu wewe ni mwema. Bwana asifiwe, haleluya.
Yaani nilikuta ni mshono. Wazee wa kanisa wanajua, washirika wanajua kwamba upo umuhimu wa kwenda ibadani. Bwana asifiwe. Tukaangaliane sisi kwa sisi, tukahimizane kwa kazi nzuri. Leo unakutana wakati mwingine na mshirika kweli ni mtoro, ana miezi 4, sauti utakayomwambia inatisha. Kwa nini wewe huji kanisani? Yaani nyinyi ndio wapagani wa kutupwa. Muendee kwa roho ya upole. Kwanza ameshaharibika, ameshavunjika moyo, maisha yameshamchanganya. Ukimwendea hivi hivyo mnatukanana, halafu hata kuja kanisani. Bwana asifiwe. Na kwa vile sasa hivi makanisa ni mengi, anaenda tu kanisa lolote, wala haulizwi barua. Akifika anakaa, anaanza kumtumikia Mungu. Kumbe huko alikuwa mtoro. Bwana asifiwe. Haleluya. Washirika wanapokuja, ipo sababu ya kuwalinda, ipo sababu ya kuwatunza, kwa sababu kumzaa mtoto ana gharama. Mpaka ukamzae, mpaka akakue, kuna gharama zake. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa lazima aangaliwe. Mtoto anapozaliwa lazima atunzwe. Asiponyonyeshwa anaweza akafa. Bwana asifiwe. Unajua si vizuri kwamba tu mnahudhuria nyinyi tu mnaohudhuriaga Jumatano mpaka mmeshaeleweka. Hapana, hata wale wanaookolewa tufanye juhudi na wao waje. Bwana asifiwe. Unajua siku za leo sio kama siku zile za nyuma. Watu walikuwa wanaokoka wana kiu hata ya kunena kwa lugha. Leo wanaokoka hawana kiu hata ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hawana shida, akili zao zinatosha. Sasa utawafanyaje usipowabembeleza waje kanisani? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Dada mmoja anaishi Uingereza. Mama yake alikuwa mchungaji hapa Tanzania, Mwanza. Akawa anamwambia, jamani, utapata maisha mazuri. Akamwambia, maisha mazuri maisha gani? Kwanza nikija hapa Tanzania naona ni uchafu tu. Huko tunakoishi ni kuzuri. Kuna uzuri gani unaoniambia kwenye wokovu? Bwana asifiwe. Mwingine namshuhudia maisha tu ya kawaida anayo mazuri. Ndani mwake kuna kiyoyozi. Utamtisha nini? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maisha ameshayaweza. Kwa hiyo tunatakiwa watu wa Mungu tuone faida, tuone umuhimu wa kuhudhuria ibada, kwa sababu tukihudhuria tutapata mafundisho mengi, tutapata maonyo mengi, tutapata mafunuo mengi. Bwana asifiwe. Hata ya kuendea ulimwengu. Ulimwengu wa sasa sio wa kuendea kichwa kichwa. Unakuta wewe uko hoi, unatakiwa ukamhubiri mwenye geti, utaenda. Bwana asifiwe. Utaendapo kwenye geti maisha yakiwa ya ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Na wala nawaambia tunahitaji tu tubarikiwe, ili hata wa kwenye mageti tukagonge mageti. Akikuona uko smart, umevaa vizuri, kama soro imekaa sawa sawa. Bwana asifiwe. Imekaa sawa sawa soro, unamwendea hivi. Unafikiri mwenye geti ana shida? Ana shida ya kiroho. Vya kimwili ameshaviweza, lakini vya kushinda dhambi hawezi kushinda dhambi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndio maana sasa tunahitaji tuhudhurie ibada ili tumuone Mungu, tupate mbinu nyingi, tupate ujuzi mwingi wa kuwaendea wana wa dunia. Bwana asifiwe. Kwa sababu leo kama kusoma watu wanasoma, wewe kama mimi hapo unakuta hata Kiingereza hujui. Bwana asifiwe. Haleluya. Una Yesu tu anakusaidia. Yaani kama hujui Kiingereza ni shida. Wakati tunasoma wachungaji wakasema, jamani tujue Kiingereza. Mimi nikanunua na kitini cha Kiingereza na Kiswahili. Ni kazi kama hujui Kiingereza wewe. Kiingereza. Wakati watoto wako wapeleke wapi? Shule. Sisi tulipata mgeni mzungu, tulikuwa tuna hea hea, tunatafuta shemasi, tunatafuta asheri, yani tunahangaika. Lakini tungekuwa tunajua, tungekuwa tunaongea naye tu hata sasa hivi. Bwana asifiwe. Anatafuta shemasi, Tukamwombea kibali kwao kwamba sasa Shemas uhamie hapa hapa ili wewe unaongea na huyu mzungu, kwa sababu rafiki yake hayupo, tupo sisi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Watoto wako wapeleke shule, wakazanie, wajue lugha. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wajue lugha, watakusaidia mengi. Haleluya, watakusaidia mengi. Lakini ukikaa tu, watoto na wenyewe unawaangalia tu, wanakataa kwenda shule, nasema hii alishagoma, sijui amefuata roho ya babu yake. Ikatae kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ikatae kwa jina la Yesu. Watoto wasome, wakae vizuri, wajue lugha. Jitoe mwanamke, jitoe baba kwa ajili ya familia yako, utakuja upate faida baadaye. Haleluya! Faida ya kuhudhuria kanisani, utapata mengi. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Nampenda Yesu jamani. Yesu wa Galilaya amenifanya hivi nilivyo. Hivi nilivyo tunavyoniona ndivyo amenitengeneza Yesu. Bwana asifiwe. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Naomba msomaji usome. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Unajua neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani ya moyo wako, hilo neno siku moja lilimfanya mmoja aokoke. Mchungaji sijui anakumbuka. Yaani kilichomshangaza tu, baba alisoma maandiko gizani. Akasema Yesu huyu ni wa namna gani? Huyu mtu ni wa namna gani? Huyu baba anasoma maandiko gizani. Si unajua zamani kulikuwa hamna hata umeme. Mmoja akaokoka na familia yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ameenda tu kumwombea Mama Tumaini. Ameenda kumwombea Mama Tumaini. Akaokoka mmoja kwa sababu neno limo ndani. Kwani ukilisema kichwani, Bwana asifiwe, si limejaa? Limejaa neno la Mungu. Unalisoma tu kichwani. Yaani moyoni yamejaa. Bwana asifiwe. Yamejaa moyoni. Unajua ni hatari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi hapa hayamo mengi. Lakini mtoto wangu Asheri anajua maandiko. Bwana asifiwe. Anakariri vitabu. Bwana asifiwe. Anakariri. Alikuwa watatu kitaifa. CGM eti. Si mnaelewa hivyo? Bwana asifiwe. Wa kwanza kitaifa. Kwa kujua nini? Akianza kusoma Biblia, hapo anasema wewe huchokagi. Yaani anasoma, anasoma, yanakaa moyoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Yakikaa maneno ya Mungu moyoni, Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Ukiendelea ule mstari, mfanyalo, kila mfanyalo kwa tendo au kwa neno mlifanye katika Kristo. Bwana asifiwe. Tumpigie makofi Bwana Yesu. Tumpigie makofi Bwana Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa kwa wingi, wanawake, neno la Mungu likikaa kwa wingi, ndoa zetu zitakuwa na amani. Neno la Kristo likikaa kwa wingi katika mioyo yetu, hatutakwaruzana, hatutazirazira kufanya kazi ya Mungu. Tutaifanya kwa moyo, kwa sababu Biblia inatuambia Kila tufanyalo tutalifanya kwa moyo, tutalifanya katika Kristo. Tukihitaji kuomba, tutaomba katika Kristo. Tukihitaji kutoa, tutatoa katika Kristo. Tukihitaji kufundisha watoto wetu, tutawafundisha katika Kristo, kwa sababu Biblia inatuambia tuwafundishe watoto wetu katika njia iwapasayo, na wao hawataisahau hata wakiwa wazee. Ukimfundisha mtoto wako kutoa zaka, hata sahau kila atakako kwenda, atajua nimeambiwa kutoa fungu la 10. Ndani ya fungu la 10 Mungu anafungua madirisha, Mungu anafungua milango, Mungu anafungua akili. Hata kama ulikuwa wa mwisho mwisho shuleni, ukiwa mwaminifu, unajua hata watoto wetu wanatakiwa watoe zaka, wasimame hapa na bahasha, kwa sababu tunawapa fedha za kwenda kula shuleni. Bwana asifiwe. Watoe zaka. Bwana asifiwe. Watoe. Si unampa inakuwa miliki yake. Atoe. Ukimpa 500 yote anaifeka. Atoe 50 zaka ili Mungu aponye ufahamu wake. Tunataka tupate watoto wetu 10 bora Tanzania. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima watoto wetu wawe na akili, kwa sababu wana neno la Mungu limekaa ndani yao. Haitakiwi, haipendezi, wala haiwi nzuri watoto wako kuwa wajinga. Bwana asifiwe. Mimi nimemwona Bwana, yaani nakushuhudia, nimemwona Bwana. Zefania akawa mjinga kuanzia la kwanza mpaka sijui la nne, haelewi kitu, lakini alikuwa mjanja. Alikuwa mjanja mno, huwezi ukajua kama hajui kusoma na kuandika. Bwana asifiwe. Lakini mimi mama yake nikawa najua Zefania hajui kusoma na kuandika. Nikamwambia Bwana, huku namtolea, huku namwambia, huku nakemea pepo la ujinga, malaana ya ukoo. Sitaki kuwa na mtoto mjinga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akamfungua ufahamu wake. Leo yuko form 1. Bwana asifiwe.